Moja kwa moja kutoka Washington tunaanza na taarifa kuwa bilionea Donald Trump anaonekana kuwa ndio atakayekuwa mgombea kupitia Republican katika uchaguzi wa rais wa Novemba mwaka huu hapa Marekani, mara baada ya wapinzani wake wawili kujiondoa katika mashindano ya kupata mteule katika chama hicho. Naye Bernie Sanders, mdemokrat, anaonekana kuwa ndio anaendeleza changamoto zake dhidi ya Hillary Clinton mara baada ya kushinda katika jimbo la Indiana. Abdu Shakur Abud yuko tayari kutuarifu nini kitafuata mara baada ya wiki hii.
Kwa hakika mashindano makubwa katika uchaguzi wa awali wa Marekani ni kupata wajumbe wanaohitajika kuweza kuteuliwa na chama kukiwakilisha katika uchaguzi mkuu wa Novemba. Hivyo basi, kwa upande wa Republican, Trump amewaondoa wapinzani wake wa mwisho Ted Cruz na John Kasich kutokana na ushindi wake mkubwa wa Indiana wiki hii. Trump sasa anasema anaanza kampeni za uchaguzi mkuu, hasa kushindana na mpinzani wake wa chama cha Democratic Hillary Clinton.
And they're calling now, and they're calling us all, and they're saying, we'd love to get on the train, the Trump train, they call it, but we'd love to get on the team.
Hivi sasa wanatupigia simu, wanatupigia sote, na wanasema wangelipenda kupanda katika treni.
Kwa upande wa Democrats, Sanders alipata ushindi mdogo dhidi ya anayeongoza Clinton wiki hii na kuwataka mashabiki wake kuendelea kupigana kwa bidii hadi mkutano mkuu wa Julai, akiwa na matumaini ya kupata ushindi.
Millions of people today.
Mamilioni ya watu leo wameanza kujitokeza na kupigania mapinduzi ya kutaka kuwepo na serikali itakayowakilisha watu wote na sio tu idadi dogo ya mabilionea.
Hata kama Sanders anapata ushindi katika majimbo yaliyobaki, lakini hana tena nafasi ya kubadili hali ya mambo, kwani Clinton anakaribia idadi ya wajumbe 2383 anayohitaji ili kuteuliwa na chama chake. Kwa hivi sasa ana 2202 na Sanders ana 1400. Uchunguzi wa maoni unaonyesha Clinton ataweza kupata ushindi katika uchaguzi mkuu dhidi ya Trump, lakini mchambuzi John Fortier anasema Trump hatabiriki, mambo yanaweza kubadilika.
But Donald Trump, both as a personality, is a hard person to run against, and he potentially has this appeal that is across party.
Hulka ya Donald Trump ni ngumu kukabiliana na kushindana naye. Kwa sehemu anavutia watu kutoka sehemu mbalimbali.
And those are the two strengths that he might have to draw on if he is going to make this race closer than it looks.
Hizo ndizo sehemu mbili za nguvu zake, ikiwa atazitumia kuleta ushindani mkubwa kuliko inavyoonekana.
Hivi sasa inavyoonekana, Trump atakabiliana na Clinton katika uchaguzi mkuu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Ni mwaka mmoja sasa mara baada ya ghasia kugubika katika mji wa Baltimore, Maryland. Kijana mweusi Freddie Gray alipoteza maisha yake mara baada ya kukamatwa na kutiwa katika gari la polisi akipelekwa katika kituo cha polisi na kuumizwa vibaya. Polisi 6 wameshitakiwa dhidi ya kifo chake na wanasubiri kesi yao. Mkamiti Kibayasi yuko tayari kutuarifu.
Mwaka mmoja baada ya ghasia hizo za Baltimore, juhudi mbalimbali zinachukuliwa kujaribu kutatua mzizi wa mgogoro wa muda mrefu kati ya wakazi wenye asili ya Kiafrika, hasa vijana, kutokuwa na imani na polisi. Mojawapo ya juhudi hizo zinafanyika katika shule, ambapo katika darasa hili suala kuu ni namna ya kubuni hali ya kuheshimiana. Akil Hem ni kamanda wa polisi katika shule za Baltimore. Anasema kuna haja ya kuanzisha hali hiyo kama unavyohudumiwa katika biashara na huduma nyinginezo.
So if you've ever heard of customer service, when you go into a store, you ever been to Chick-fil-A?
Basi ikiwa umepata kusikia huduma nzuri kwa wateja unapoingia duniani, je, umepata kwenda katika mgahawa wa Chick-fil-A?
When you go in there, they're nice, they're courteous. That's what we're trying to do with our officers.
Unapoingia huko kuna adabu kabisa, unapokelewa na kukaribishwa kwa heshima.
So we're providing different training to help us better deal with young people because, I mean, let's just be honest.
Hiyo ndiyo hali tunayojaribu kufanya, na maafisa wetu wa polisi tunawapa mafunzo ili waweze kuwasiliana na kuelewana na vijana wetu.
It's a lot of issues in our city.
Kamanda Hem na wakufunzi wengine walikutana na wanafunzi kama sehemu ya mpango wenye lengo la kuboresha uhusiano na wakazi wa mji.
Make my day. Go ahead.
Huenda wakapata heshima zaidi, lakini hatupati utiifu wowote kutoka hawa polisi. Hakuna utiifu, hilo ni jambo zito, na hakuna uaminifu.
Actions with the police.
Wanafunzi wanatoa mapendekezo juu ya namna polisi wanavyoweza kufanya kazi kwa ubora zaidi.
It does.
Because if you run into somebody such as
Kutoa mafunzo mazuri zaidi, kwa sababu kama unakabiliana na mtu kama vile mimi mwenyewe ambaye ninajua nini ninachokifanya, basi moja kwa moja jambo hilo linabadilika na kuwa tukio la kutumia nguvu nyingi, kwa sababu hawawezi kunidhibiti.
Kamanda Hem anasema vijana wengi wanaofanana na yeye kawaida wanakuwa na maelewano mabaya wanapokutana na polisi, na hivyo basi anafundisha vijana hao namna ya kujinusuru unapokabiliana na polisi.
Ni hayo tu mtazamaji kutoka Washington, na kusi usikose kuwa nasi wiki ijayo katika Washington Bureau. Jina langu ni Mary Mgawe na kuaga.